Karibu jiunge na sisi, na ili uwe mtu wa kwanza kufikiwa na taarifa hizi basi subscribe. Baada ya hapo utakuwa tayari umeshajihakikishia mazingira ya kuweza kuzipata taarifa zote hizi ambazo zitakuwa zinatokea. Asante kama tayari umeshajiunga na sisi na bado unaendelea kutufuatilia kupitia Voice Kitaa TV. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin. Sasa tuelekee maeneo ya Msimbazi ambako tunafahamu ama kila mtu anafahamu kwamba Simba Sports Club leo hii inaelekea pale Lubumbashi, DRC Congo kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa marudiano na TP Mazembe ambao weekend iliyopita walikuwepo hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa ni wakati wa Simba kwenda kuwafata TP Mazembe. Sasa Zana Coulibaly na Emmanuel Arnold Okwi watafanya kazi kubwa kuweza kuilazimisha sare yoyote ya mabao ya kuwaondoa TP Mazembe kwenye mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika Jumamosi ya weekend hii, kwa maana ya siku ya kesho. Kocha Patrick Aussems amesisitiza kwamba kikosi chake kitakachocheza weekend hii kitakuwa na surprise za kumwaga na Emmanuel Okwi goli lake litafanya maajabu. Patrick Aussems anasema hivi, Okwi hatutataka ajitoneshe katika mchezo huo kutokana na kuwa mechi nyingine ya marudiano tutakayocheza weekend hii, na kweli tunashukuru alipoingia alionyesha utofauti mkubwa. Baada ya kumwona kwenye mazoezi ya siku hizi mbili tuliyoyafanya, ni matarajio yangu kumwona akiongeza kitu cha tofauti katika mchezo wetu wa marudiano dhidi ya TP Mazembe. Amezungumza kocha Patrick Aussems na kusisitiza kwamba kikosi chake kitakuwa na mabadiliko makubwa. Lakini pia kwa upande wa Zana Coulibaly amesema kwamba mashabiki hawatakiwi kuwa na wasiwasi kwa kuwa tunajua tunachoenda kukifanya kwenye mchezo wa marudiano. Kila timu bado ina nafasi ya kushinda kwa sababu kwenye mchezo wa kwanza hakuna aliyeweza kumfunga mwenzake. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zana Coulibaly kuelekea mchezo wa kesho kati ya Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa nyumbani wa TP Mazembe. Kumbuka katika uwanja wa Taifa alitoka suluhu kwa maana ya bila kufungana kati ya Simba pamoja na TP Mazembe. Kwa hiyo siku ya kesho atakuwa na kibarua kizito kati ya timu zote mbili, kwa sababu kila timu itakuwa inataka matokeo kwa ajili ya kuweza kusonga hatua inayofuata. Je, Simba Sports Club itapata matokeo katika mechi hiyo siku ya kesho? Mimi na wewe tunatakiwa tusubiri dakika 90 za mwamuzi ambako ndo zitakazoamua kwamba ni Simba ama ni TP Mazembe anayetakiwa kusonga katika hatua inayofuata. Lakini Simba inapocheza ama timu yoyote ya Tanzania inapocheza, basi inaliwakilisha taifa. Kwa pamoja tuungane kuweza kuipa sapoti ama kuwasapoti wachezaji wa kikosi cha Simba Sports Club ambao wameenda kupambana kwa ajili ya taifa. Baki na sisi na ujiunge na sisi kwa kusubscribe, na utakuwa unafikiwa na taarifa hizi kila sehemu ambayo utakuwepo zitakufikia. Na asante kama tayari umesubscribe, ila kama ni kwa mara ya kwanza basi bonyeza maandishi mekundu ya subscribe, na baada ya hapo basi tutakuwa tunaenda sawa kila wakati. Wakati mwingine tena.